Kwa niaba ya wamachinga wilaya ya Songwe, mimi ni mwenyekiti wa kata ya Mkwajuni Machinga alimaarufu Shuma. Nipende kusema kitu kimoja. Mnapoandaa masoko yote ya wilaya ya Songwe, naomba mwe mnatenga maeneo ya machinga. Imekuwa ni adha kubwa kuingiliana katika shughuli zetu za kibiashara, sisi kama machinga na nyinyi wafanyabiashara wakubwa. Hilo ni la kwangu.
Kuna eneo limetengwa hapo la Kilimahewa, waende pale wauzie pale ndani, sawa sawa. Lakini kuna watu ambao wamepewa maeneo ya kufanyia biashara kule mnada mpya. Maana mnada huu hapa unahama kuanzia tarehe 6 ya mwezi ujao. Huu mnada wa hapa unahama, unahamia Mtukula. Kwa hiyo wale watu ambao walienda wakapewa maeneo kule, afisa biashara ameshatangulia yupo kule, wakahakiki yale maeneo yao, waweke alama zao vizuri ili watu wafanye biashara zao. Sawa sawa, ndugu zangu.
Naamini kuna wafanyabiashara wanaomiliki vibanda wanaolipia square meter. Mpaka sasa hivi kuna wafanyabiashara ambao bado hawajalipia malipo yao ya mwaka uliopita. Kwa maana kwamba kwa mwaka wa fedha tunahesabu kuanzia mwezi Julai mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara ambao bado wanadaiwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa sita hawajalipia kodi yao ya square meter. Kwa hiyo jitokezeni mlipe malipo yenu. Naamini mwenyekiti wa soko ana barua. Tuliwahitaji wafanyabiashara wote wakutane, wanaomiliki vibanda hivyo wakutane, ili kwa sababu kuna changamoto ya kubadilishana, kuuziana vibanda hivyo bila kufuata utaratibu. Halmashauri inatambua kwamba Bwana Juma ndio mmiliki wa kibanda namba A16 kwa mujibu wa mkataba alioingia na halmashauri, lakini tukija huku tunamkuta Aisha Juma. Kwa inakuwa ni changamoto fulani kutambua nani anapaswa kulipa square meter. Kwa ninyi nafikiri mnafahamiana na mwenyekiti wenu wa soko analifahamu hilo. Kwa naomba jitahidini sana wafanyabiashara, ninyi ndio nguzo ya maendeleo ya wilaya yetu. Tunawategemea ninyi katika kuleta maendeleo ya wilaya yetu.